Ndugu Mabula Maiku ni meneja msaidizi TRA mkoa wa Ruvuma. Nimeambatana na wafanyakazi wenzangu tukimwakilisha meneja wa mkoa kuja kuwatembeleeni na kutoa kidogo tulicho nacho. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumekuwa na utaratibu wa kuwa tunatoa shukrani kwa wateja wetu, wadau wetu, wafanyabiashara ambao kwa namna moja au nyingine wanatuwezesha kwenye swala zima la kutekeleza majukumu yetu ya ukusanyaji wa mapato ya serikali ifanyike kwa wepesi. Tukaona mwaka huu tuje tukitembelee hiki kituo cha Chipole ili tulete zawadi kidogo kurudisha shukrani ya kile tulichokusanya kije kuwasaidia hawa watoto ambao tunatambua kwamba ni walipa kodi wa baadaye. Kwa hiyo tuchukue fursa hii sister kushukuru sana kwa mapokezi yenu na kuwapa hongereni sana kwa kazi hii njema mnayoifanya ya kulea hawa watoto. Ni sadaka iliyo njema sana. Kwa kutambua hilo, tukaona tuje angalau tuwashikeni mkono kwa kuwaletea hizi zawadi kidogo. Tunajua hazitoshi, lakini zitasaidia kwa kiasi chake. Tumekuja na vitu mbalimbali kama vinavyoonekana. Kuna mchele, kuna sukari, kuna mafuta ya kupikia, kuna unga wa ngano, tuna sabuni, tuna madaftari, tuna karatasi kwa ajili ya kusaidia kwenye swala zima la utoaji wa elimu na vitu vingine mbalimbali. Ukivichukua vitu vyote hivi thamani yake ni milioni 3.
Mimi naitwa Sisa Maria Aquinata Samgeni. Kwa sasa hivi tuna watoto 79. Wengine wako vyuo, wengine wako sekondari, wengine wako shule ya msingi, ambao baadhi yao tumeenda kuwachukua. Kwa hivyo hao watoto kwa kweli wana mazingira magumu. Wengi wao, wengine wamefiwa na wazazi, zaidi mama. Akifariki mama, watoto wanapozaliwa ndio wanawakimbiza, wanatuletea sisi. Tunaanza kumpokea mtoto hata akiwa na siku moja. Tunamlea mpaka. Tulikuwa tunawalea miaka 3, wakawa wanarudi nyumbani kwao. Tukafuatilia tukakuta kweli nyumbani kwao wanaenda kupoteza maisha. Tukasema mbona tunafanya kazi bure? Tuombe ustawi wa jamii uturuhusu tulee mpaka miaka 6. Wakakubali. Toka tumeanza miaka 6, kweli wazazi wale ndio wakatuachia moja kwa moja. Hata kuwatembelea tu wazazi hawafiki. Kwa hivyo ni jukumu letu, tunasema basi kwa sababu tumekubali wenyewe tutaenda nao. Mwaka huu wanamaliza form 4 wanne, wasichana wawili, wavulana wawili. Kwa hivyo tunawalea kwa mtindo. Likizo wote wanafika hapa. Asante sana. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu. Siwezi kutamka nisemeje. Namwachia Mungu anayejua kushukuru, ashukuru badala yetu. Mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe. Asante sana.
Kwa majina naitwa Prosper Kinemo, natokea Ifinga. Nasoma darasa la 7. Tunashukuru wageni wetu kwa kutuletea vitu hivi, kwa maana tulikuwa hatuna kitu chochote cha msaada. Tunawashukuru sana. Ombi langu ni kuombea kwa Mungu wa wageni waliofika kututembelea, Muendelee na moyo huo huo. Tunahamasisha jamii mje kutana watoto yatima, hatuna wazazi, tunaombeni msaada wenu huko mliko.